Karibu Tabora, karibu Toronto.
Walimu tuache tabia au mienendo ya kutembea na watoto wadogo. Kauli mbiu yangu mimi nasema bora uishi 3,000 kuliko kuishi na miaka 70 au maisha ya gerezani.
Haya yamebainishwa na katibu wa chama hicho Julius Mburuma katika kikao cha mkutano mkuu wa watendaji ambacho hufanyika kila mwaka. Mburuma amesema baadhi yao mbali na utoro, wapo wachache wanafanya mapenzi na wanafunzi. Kufuatia hali hiyo, chama cha walimu pamoja na jitihada za kukomesha tabia hiyo kinataka wengi wasihukumiwe kwa makosa ya wachache na kuiomba serikali kuangalia zaidi maslahi ya walimu.
Baadhi ya walimu wachache wasio waadilifu kuendekeza vitendo visivyokubalika katika taaluma yetu ikiwemo utoro kazini, ulevi, kufanya mapenzi na wanafunzi na kadhalika. Uwepo wa wanafunzi watoro ambao kushindwa kuhudhuria vizuri masomo yao, bali siku za mitihani wanahudhuria na kufanya vibaya mitihani na hivyo kuathiri matokeo yetu ya mwisho. Serikali iweze kuona namna ya kuongeza mishahara kwa watumishi wake au kutoa nyongeza ya mwaka ili kuweza kujikwamua zaidi. Japo mwaka huu tuliongezewa asilimia 23.3, tunaomba tuendelee kufikiriwa tena katika mwaka wa fedha ujao.
Hussein Mgabo, Lenista Elias na Eliza Amosi ni miongoni mwa walimu wanaahidi kuwafichua wenzao wanaowaharibia kwa kwenda kinyume na maadili ya taaluma yao, huku wakitoa kilio chao.
Wilaya yetu ifike mahala ione namna nyingine ya kuwasaidia hawa walimu ambao wanaenda kwenye shule shikizi, mathalan wawezeshwe hata usafiri wa kufika kwenye hizo shule, kwa maana inakuwa ni gharama kubwa kwa mwalimu ambaye hana maandalizi.
Tunaomba kuwepo na utaratibu wa viongozi wa chama kuongea na walimu kwa mwaka mara moja kwenye vituo vyao vya kazi ili kupunguza kupokea matatizo tuko ofisini, kumbe tungeweza kuyazuia mapema. Na
ni uhaba wa maji au maji yasiyoridhisha. Utakuta kisima kimoja ng'ombe humo humo, binadamu umeona, sisi tunapata kunywa na kupikia. Kwa hiyo ni vizuri wanapojenga majengo ya shule, kwa sababu ni majengo makubwa, tuwe tunawekea miundombinu ya kuvuta maji, tujengewe matenki makubwa ili maji yote yale ya msimu wa mvua yasipotee, kwa matenki yatusaidie kwa watumishi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Uyui Kisale Makoli anawataka walimu kutoa ushirikiano na ofisi yake kwa lengo la kuinua elimu wilaya ya Uyui.
Tusikae na kunung'unika na mambo kama yapo, kama kuna changamoto ambazo ziko ambayo aidha mmoja mmoja ama kama taasisi unaona kwamba yanahitaji msukumo au attention ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi yangu iko wazi. Narudia tena, ofisi iko wazi.
Wilaya ya Uyui ina walimu 1842, kati yao walimu 1820 ni wanachama wa chama cha walimu ambao wamepongeza jitihada za serikali za kutatua changamoto kadhaa ikiwemo ya miundombinu ya shule. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.